Awali sisi kama bajaji tulikuwa ni wanufaika wa hii stendi ya Majengo. Baada ya kuhamishwa stendi ya Majengo kupelekwa Mpemba, tukaona pia kwetu sisi itakuwa ni fursa ya kwetu kama kupata uzalishaji wa kipato kwenye kazi yetu, lakini imekuwa sivyo. Baada ya ile stendi kuhamishia pale, kuna taasisi zikainuka, kuna baadhi ya serikali ikainuka kwamba sisi wa bajaji haturuhusiwi kwenda kupeleka abiria Mpemba. Kwa ni changamoto kwetu, kwa sababu kama unavyojua vyanzo vya abiria au chanzo cha abiria huwa kinakuwa ni stendi. Mtu anatoka eneo jingine anafikia hapa stendi, sisi tunamsafirisha, tunamsogeza nyumbani au tunamtoa nyumbani tunamleta stendi. Lakini imetuia ugumu sisi sasa. Naomba kupitia vikao vyako, kupitia vikao vyetu kama kunazungumza, tunaomba ukatusemee. Imekuwa ni changamoto tangu hii stendi imehama kwetu sisi, vipato vimebadilika. Hapo ofisini kwangu tumepokea kesi nyingi za wamiliki wakiwalalamikia madereva kwamba hawapeleki marejesho kwa sababu bajaji katika mji wa Tunduma tuna bajaji 2000 kuendelea. Lakini hizo 2000 tuko kwenye barabara kwenye main road moja ambayo tunagombaniana abiria muda wote. Abiria wakuwa watoshi kwa sababu maeneo mengine tumezuiliwa. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti uibebe kama kero, sisi vijana tunaomba mtupe go ahead ya kwenda kule Mpemba. Ni kweli kamati za usalama zinasema kwamba panahitaji, wanasema usalama na nini, lakini hili liko chini ya uwezo wao. Wana uwezo wa kutupangia plani nzuri tukafuata sheria za usalama barabarani kama wengine wanaotumia wanavyofuata, wa bodaboda, wa costa, wa haisi na wa malori. Kwa sababu leo kwenye mji wetu hata akituambia tu waweke pale kibao cha spidi 20, tushuke wote tufuate, hata malori tufuate, naamini hakuna ajali itakayotokea. Kumekuwa na baadhi ya watumishi kupitia sitaji taasisi gani, wamekuwa ni watu ambao wanataka kuondoa mapenzi, yani sema maagizo ya serikali. Leo hii sisi kupitia hata jeshi la polisi, leo bajaji ikikamatwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajaji inaandikiwa faini 10, bajaji inaandikiwa faini 8, bajaji inaandikiwa faini 5. Sasa kijana kama huyu mhangaikaji anahangaika, serikali kule juu ikaona vijana tuwapunguzie, lakini anaweza kukuandikia faini 10 uende ukalipe. Wakati mwingine zile posti zao wanaziweka hapa mpaka iguse pale, au wanaipima urefu kutoka kwako inapandisha kule. Hiyo ni kero pia inatutesa. Tunaomba faini zipungue, kama ni makosa basi watuonye kwa kutuandikia kwa faini moja. Ina vijana 6 wa bajaji wako mahabusu, wako Ilembo, wamehukumiwa wengine miezi 6, wengine miezi 3, kwa maana kwamba tukapitiliza kituo, sio kwamba kaua au kampiga mtu au kafanya makosa mengine yoyote. Yaani kupitiliza kituo kupeleka abiria, anafunguliwa kosa la jinai, anahukumiwa mahakamani miezi 6 mpaka 3. Tumeona kweli inatumiza. Tumejaribu kuzungumza kwenye taasisi zingine, hatujaweza kusikilizwa, lakini kwa ujio wenu naamini iko tiba na afya inakuja katika umoja wetu wa madereva bajaji.
Tuliitwa mkoani kwa ajili ya kuzuiwa tusiende Mpemba. Tulipojaribu kujitetea kama viongozi wa umoja wa madereva bajaji wilaya ya Momba, tulinyimwa kabisa kabisa haki zetu za msingi. Alisimama katibu mkuu, alipojaribu kutetea umoja huu ilishindikana mbele ya mheshimiwa RC wa mkoa. DC alikuja hapo uwanjani, tukafanya naye mkutano mkuu tarehe 15 mwezi wa 12. Kile kikao tulisoma risala ya changamoto zote za madereva wa Tunduma mjini hapa, tukitegemea kwamba tutaruhusiwa kwenda Mpemba, tulizuiliwa. Nikuombe sasa mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa, kwa kupokea hii kero katika siku ya leo, tunategemea kabisa wewe na safu yako na jopo lako chini ya Mama Samia, tunapoondoka hapa tunategemea hata siku tatu tano zisipite, sisi kama vijana wako tuendelee kupeleka abiria Mpemba. Wanapotuambia kwamba kero yetu tuzuie kwenda Mpemba kwa sababu ya malori, sisi kama viongozi wa umoja wa bajaji tunapingana kabisa kabisa kwa sababu zifuatazo. Hii changamoto ilitokea mkoani Songea, ilitatuliwa ifuatavyo. Serikali iliamua kuweka spidi 30. Mwenyekiti, sisi viongozi wa umoja wa bajaji tulishikwa na mshangao mkubwa sana tulipoambiwa kwamba vijana wetu hawawezi kupeleka abiria Mpemba ila haisi ndio ziendelee. Tunaomba kuuliza hili swala kwako mwenyekiti. Leo tunarudi kwenye ukoloni mamboleo ya zamani. Waingereza walisema hatuwezi kuruhusu Afrika wapite kwenye barabara za lami, wanachafua barabara zetu. Na leo yameanza matabaka ya Ambrosini Sanclas Frank Talila. Tunaambiwa bajaji zisiende Mpemba, wakati waliofanya hii kazi ya kutanua mji ni Wa halmashauri hawakuwaona kwamba hapa Tunduma kuna kundi la vijana ambao wanasafirisha abiria kupitia bajaji, watafanya kazi wapi? Tunamshukuru sana Mama Samia. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2021 tumepokea bajaji 7 zenye thamani ya shilingi milioni 56 na mwenyekiti wetu hapa Imamu Athmani Abdalla, tukakopeshwa na halmashauri pale. Maafisa maendeleo walitutembelea wakaleta ile changamoto, tukasaini mikataba hii tunayo hapa ofisini. Sasa baada ya kuzuia kwenda Mpemba, tumeshindwa kuendelea kurejesha ile mikopo. Hadi sasa hivi hatujapeleka hata 1 million, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kazi barabarani imekuwa ni ngumu sana.
Nashukuru kwani haijai tokea tukio la namna hii sisi madereva bajaji kuja kutembelewa, bali sisi ndo tulikuwa tukitoka kwenda kupeleka kero zetu ofisini pale, lakini leo imekuwa ni tofauti, tumekuja kutembelewa. Mimi ni washukuruni, na hii ni ishara tosha kwamba tunakoelekea kuna hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu.
Changamoto zenu tumezipokea, changamoto za madereva wa bajaji, changamoto za vijana wa mkoa wa Songwe, changamoto za vijana wa Tanzania zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kama zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi, sisi UVCCM ndio wawakilishi wenu. Kwa hiyo tumeyabeba kwa nguvu zote, tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa spidi ya 5G, siku si nyingi mtaona matokeo. Tuko kwa ajili yenu ndugu zangu, viongozi wa bajaji, madereva wa bajaji, sisi ni sauti yenu. Tunajua mnaweza mkasema popote, mnaweza mkawaambia mtu yeyote, lakini je, ni nani wa kufikisha kwenye mamlaka husika? Hakuna mwingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi, na hususan sisi vijana wenzenu. Jamani, viongozi wa serikali, tunawaomba mnapokuwa mnafanya maamuzi mwashirikishe, mkae nao chini. Lile ni kundi wanatafuta riziki sana watu wengine. Viongozi wangu, pamoja na mambo mengine, Mwenyekiti wa halmashauri, bahati nzuri wewe ndio mwakilishi wa serikali hapa unayetoka ndani ya chama chetu. Sisi kama vijana tunakuomba uende ukakae na madereva wa bajaji, wana changamoto ambazo ninyi kama halmashauri mna uwezo wa kuzitatua. Na kwa kweli katika hili kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe tutalifuatilia kwa nguvu zote. Sauti ya hawa vijana ni sisi. Sisi ndio tuko karibu na ninyi, hakuna mtu mwingine. Watanzania wenzangu, changamoto za Watanzania zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali tulionayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kina kila sababu ya kuendelea kuwa karibu na vijana, na sisi tuwaahidi na tuwahakikishie tutakuwa sauti ya vijana, tutawasemea vijana wa mkoa wa Songwe, tutawasemea vijana wa mji wa Tunduma, na tutawasemea kipekee watu wa jimbo la Tunduma. Tunduma oye!
Tumeyapokea. Mungu akubariki kwa hotuba yako.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.